Hiyo ni maalmasi au inaitwa nini hiyo? Thank you, very important. Ni almasi hiyo bwana. Janet Maingi, vipi? Hizo pesa Peter Kioi alikuwa nakula, kwani si hatuzioni? Janet Maingi, thank you my brother, God bless you. Mungu akubariki sana. Chris Mutura, mbona unacheka? Unacheka na muda haujafika. Na wewe Janet Maingi, unaweze ilikuwaje kuwaje? Nianze na wewe kwanza kabla sijaanza. Unachukua 400K unamtumia Peter Kioi, unampatia mpaka kadi ya nani ya bank. Ulikuwa umerogwa, ilikuwa ni akili yako timamu, ni kutombwa vizuri, kunatombwa. I'm so sorry for my language. I'm sorry for my language. Yeah, you know what I mean. Kitu gani kilikuvutia vutia namna hiyo hapo? Ni meno shilingi. Hukutuma ilikuwaje? Mpaka 400,000, 400,000, 400K inaenda ghafla binvu, ambao umetoa jasho mwa hiyo Dubai miaka yote. Aliiba mwenyewe na sio mpaka ulimpea kadi ya Equity. Ila wanaume, hii dunia ina maneno hii. Kumbe alikuibia. Hakukuibia, hakukuibia. Ulimpea kadi, ulimpea kadi bwana. You are the reason. Light usingempa kadi asingepata hiyo pesa. Ulimpea kadi kwa sababu labda alikuwa na kusolombo. Peter alikuwa na kusolombo kisawasawa, akili ikahama, ukaamua kufanya kila kitu. Alikupa bolingo na ngai, eh? Alikupa bolingo na ngai, hmm? Alikupa bonge moja la surprise musoloboko. Jirani pole sana. Sasa msoloboko na nyege vilikuponza, 400K ilienda. Na hiyo pesa 400K kwa Dubai unafanya kazi kwa muda gani? Miaka mingapi? Eh? Ooh. Thank you my darling. Thank you Abujubuju. Thank you so much. God bless you. Asante sana. Shukran. Nakaa huku. Unakaa Dubai? Ala. Ndo nakuuliza kama unakaa Dubai, hiyo pesa. Ngoja nikuulize swali. Naona umetuma request. Ngoja nikuulize kitu hapa. Nataka kujua before nianze chai ya jioni.
Hello.
Habari yako?
Nzuri sana.
Emu upako nikuone. Ooh, thank you so much Lata. God bless you. Asante sana. Haya, Mama Peter, habari yako? Long time.
Poa sana, long time indeed. Nimefurahi kuwa hapa.
Kumbe naona mwanya kama yeye, basi ndio maana mlipendana.
Leo ni mara yangu ya kwanza.
Haki mlipendana nyinyi. Kumbe una mwanya pia kama yeye tu. Niambie, uko poa?
Ya, niko salama nashukuru.
Na nikuulize, alikuibia au ulimpa tu kwa mapenzi? Ilikuwaje kuwaje before niendelee? Kwani uko wapi?
Sikumpatia.
Mbona kuna kelele?
Hmm?
Kwani unafanya kazi mochwari?
Kuna kelele?
Eh, kuna kelele
Hapana. Kuna kelele sana.
hapo. Sawa. Ehe, niambie jirani.
Okay, alichukua line yangu ya Equitel.
Ehe.
Hiyo ndio aliiba nayo, alihack. Sikumpea pin.
Oh my God! Abujubuju. Thank you my darling. Thank you so much. I really appreciate you. Thank you so much. Wow, God bless you. So aliingia ingiaje? Inakuwaje line ya simu mtu ana uwezo wa kuhaki pesa kupitia banki moja kwa moja hao?
Okay, tulienda na yeye Matunda, tulienda na yeye Moi's Bridge.
Oh, mlikutana ndio
Yes, tulikuwa tunakaa pamoja.
mlikuwa mnaishi wote?
Eh, nyumba moja.
Kitu ndani, kitu ndani, kitu ndani. I know na ehe. Ikawaje?
Sasa tuka na msichana ako Saudi, watoto wake wanateseka huko Moi's Bridge, Matunda.
Ehe.
Tukatumwa huko.
Ehe.
So hiyo wakati kipindi tulikuwa huko live, simu yake ikazimika, so ikabidi achukue yangu aende nayo live.
Ehe.
So mimi kuna project nilikuwa nafanya home, alafu nilikuwa na pesa kwa M-Pesa, nilikuwa na pesa kwa bank, kwa Equity Bank. Sasa akaona M-Pesa transaction.
Ehe.
So kuona M-Pesa transaction ni mtu anapita.
Ah, kwani mimi naongea na wewe? Sina wewe, sina kusikiliza. Lazima nichunguze kila kitu.
Yeah.
Ehe.
So akaona akapata nini? Akapata M-Pesa transaction.
Ehe.
Alafu akapeleleza akiwa huko nje. Hapo ndiye alininyang'anya simu na akaikatalia kabisa,
Aha.
na tukarudi Nairobi,
Mhm.
na akaenda na hiyo simu yangu Mombasa.
Ehe.
Sasa wakati alienda Mombasa, mimi nikaamka nikaenda Equity sasa. Juu sasa ameenda na line, sina line, nikaanza kusense kama nitaibiwa.
Mhm. Mhm.
Kufika Mombasa, kuenda Equity nikaenda nikilipa hiyo ATM, nikaambiwa niko na zero, zero balance.
Mtume umeshaoshwa.
Sasa hiyo nilikuwa na round 4, ilikuwa four, around 5000 4, 5K 500,000 Kenya shilling.
What? What?
Yes. So tukajaribu kunini kuangalia kwa customer care, wakapata namba yenye imefanya transaction ni namba yake.
Mhm.
Alafu wakareverse pesa yenye tulipata kwa akaunti yake tulipata 37K.
37 o katika 400K.
Hizo zingine zote alikuwa ashazikula na siku moja ya.
Siku moja.
Yes, hakuwa na kitu hata. Yes, hakuwa na kitu. Ni ukweli, ni true story by the way.
Wewe alikula hiyo pesa yote siku moja.
Yes, 37K ndio ilikuwa imebaki kwa akaunti yake kwa M-Pesa.
Dunia, dunia na maneno eh.
Hizo sasa tukazireverse na tukazifungia na tukafunga hiyo account.
Mhm.
Kufunga hiyo account, alikuwa asharudi Nairobi na ako Umoja sasa, anakula raha huko, ako na gari anatembea nayo.
Mhm.
Akakuja mbio kwa nyumba, alijua kuna kitu imehappen. So kufika kwa nyumba akaanza kulia cause tumereverse do, na saa hiyo amepigiwa simu na bibi yake, mtoto amechomeka na hana pesa ya kutuma ziende hospitali, akaanza kulia.
Mhm.
So ilikuwa tu hivyo hivyo, ndio niliibiwa, hivyo ndivyo nilioshwangwa.
Haki pole sana. Lakini sasa kila ni, lakini yalishapita, lakini ndio hivyo.
Ya, nilishapona.
Hata nyinyi kwa upande Mungu tupi, unajua sometimes Mungu anakutanisha watu kutokana na mambo. Sasa hiyo Dubai sasa angalie.
Ye, alafu akarudi kwao sasa, venye pesa ziliisha, by the way mapenzi ikaisha. Kulikuwa na mapenzi, pesa ikaisha, akarudi sasa.
Kwa hiyo ulikuwa Mama Shark na yeye Baby Shark.
Yes.
We,
Yeah, hivyo ndivyo kulikuwa, imagine.
pole sana, ndio maisha, lakini sasa tutafanyaje? Yani ndio mlishakutana jamani.
Yeah.
Kwani unafanya kazi gani hapo?
Yeah,
Hapo unafanya kazi gani hapo?
no, nimesimama, nimekuja nje tuongee juu huko ndani kuna kelele. That's why niko hapa.
Una miaka mingapi unaishi Dubai?
Namaliza miaka 3 Feb.
Miaka bila kurudi home.
Nilirudi 2024. Nilikuja home after one year.
Oh.
Yeah.
Wanauliza eti uko na mtu.
Sina wala
Nipita ameuliza, Nipita anauliza hapo na sudo yake.
sina mtu.
Si unajua hapa Kongo ako blocked miaka 5.
Ah, no, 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 no.
Kwani huwezi kurudia?
Hapana, siwezi mrudia.
Mbona wana wewe, mbona kuna mtu anasema eti wewe unaramba, unanyonya, unalamba. Wewe ni wa Mlambezi.
No, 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 hapana, mi si wa hiyo type. Mi ni wa hiyo mti.
Wasikuharibie jina wewe.
Ah, wasiniharibie.
Asikuharibie jina huyo.
By the way alikuwa poa, Peter alikuwa poa, ako nini, ako kwa mapenzi, ako sawa, ako very good in bed.
Sasa
So lakini sasa hizo vitu zingine afanyanga ndo zikuni, cause kama alikuwa anataka do hata angeniuliza ama achukue kidogo, si kuchukua yote kwa akaunti.
Ndio hivyo, the way alivyokuwa nakupa hiyo goodness, hiyo inaitwa goodness in bed, na the way ndivyo alikuwa anajilipa, alikuwa anajilipa machungu,
Yes.
alikuwa anajilipa machungu yote ambayo umempitisha na wewe, na unafikiri kupiga magoti chini na nyaki, alikuwa anakunywa kiboshi mwenyewe.
Eh, kila kitu.
Eh, sasa congratulations.
Anyway, nimefurahi kuwa hapa by the way. Sijaifika hapa. Thank you so much kwa kunichukua.
Karibu sana, karibu sana. Haya, nikutakia jioni njema.
Yeah.
Wewe najua utakuwa chini ya maji hapo kwa tap tap.
Thank you.
Tapuru.
Yeah, thank you so much.
Haya, Janet Maingi. Haya. Mambo ni mengi TikTok. We, mambo ni mengi. Lakini wewe huoni kama wanafanana kwa umbali. Mungu asikukupa mtu ambaye mwendani. Angalia Peter akikupiga meno tu kidogo ni kama anakunyonya damu. Na Janet Maingi kwa umbali ndo sio mbaya, lakini wanaendana tu. So na nao hapo nimegundua why ile pesa ilienda, kwa sababu mtu kukuibia 400K sio rahisi. Peter alijilipa. Apige magoti, anyonye kinembe, si afanyeje? Hapana. Na anajua mwanamke anafanya kazi Dubai, saa ngapi? Asi lazima angeenda kujilipa, ampelekea Ayola. Na hiyo pesa usikute Ayola na alikula hiyo pesa kidogo. Unajua Ayola na Peter Kioi walikuwa hivi. Na najiulizaga maswali, labda walikuwa wanapeana utamu chini ya maji, sielewi. Kwa sababu enzi hizo wanaenda wawili mpaka monchwari, wanatuletea maiti, wanaipodoa, wanaipaka lipstick, maiti inavishwa wigi, maiti inaingizwa kwenye sanduku na koti, tunakuja tunaichangia na maiti hatujui ni nani. Ayola anapiga mayowe, ni mtoto wa ndugu yake, na Peter anasema namjua. Wenye maiti wanakuja kudai maiti yao. Aki hii TikTok tumeona vituko. Hii TikTok majirani tumeona vituko, nyinyi mkaekae tu hapo chini. Maiti mpaka inatikisa kichwa, najiuliza, ha, hii ni maiti gani? Maiti gani? Ooh. Thank you my darling, thank you so much. Mungu akubariki sana. Hey, maiti mpaka kwenye, yani ukiona maiti namna ilivyopodolewa mpaka kama inanikonyeza namna inasema this is too much. Huu ni mzimu, hii sio maiti. Kumbe maiti inanikonyeza kwa sababu wenye hawa ambao wametuletea maiti kwa platform sio wenye mwili. Kwa hiyo maiti inajaribu kutupa alert kwamba hawa ni majambazi, hawa wawili wamekutana, mpaka baadaye wenye maiti yao wanakuja. Yani maiti ilikuwa inakodishwa, inapangishwa. Mambo ni mengi. Nimepitia magumu hii TikTok jamani. Nakumbuka kitu, kuna ule jamaa alikufaga naye maskini, Mungu amrehemu, ule kijana mdogo alikufa na kansa. Majirani mnamkumbuka? Ule mshikaji, ule jamaa ule alikufa na kansa yule, wakampelekea Apple, wakampelekea Apple hospitali kidogo kidogo, walaikum salam kupendwa, wakampelekea Apple hospitali, alikuwa anaumwa kansa. Kidogo kidogo mchango ikachangishwa, pesa zikaliwa. Alikuwa anaitwa Nelson Muhammad, namkumbuka. Anaambia BK, BK wewe, BK wewe unapenda kusimama na watu, hebu mwambie huyu mtu anipe pesa zangu mimi, na kama mimi nikifa, mi najua sitopona. Mimi nikifa leo huyu jamaa hatawahi kupata. Nakumbuka maneno yake kama jana, aliniambia hapa kwa hii platform, hutawahi nita St Clifford, sina kuona huko hapa siku zote, nakutambua pia, mimi nakutambua, sinaga ubaya, unajua. As long as moderator wangu mko sawa huko na kuonaga mna enjoy huko tu sawa. Mungu akubariki akufungulie milango. Nakumbuka kauli ya huyu kijana huyu akisema, "Aki Bosskhan, mimi nakufa. Bosskhan, mimi nakufa, sitopona, lakini pesa yangu, jasho langu mimi Jasho langu sio baya. Peter, hautawahi kupata amani. Thank you so much. Asante sana sweetheart, Mungu akubariki akuzidishie. Na ndio haya yote ambayo labda saa zingine tunasingizia maisha ni mabaya, saa zingine tunazungumza vitu vingine ambavyo havieleweki, kumbe ni karma ya maisha, maneno machafu ambayo watu waliotangulia mbele za haki wamekufa wametuachia. Ni amini usiamini, hayo ni maneno ya mtu ananiambia kwa platform hapa kwangu, akiniambia kwamba si unamuona yule jamaa, si unamjua, hatowahi kupata amani kwa sababu amekula pesa yangu na sitowahi kupona, mimi nakufa. Na kweli hakukaa hata wiki. Baada ya hapo hakukaa wiki, hata wiki ya kukaa, jamaa kafa. So hii inanifundisha kitu gani? Inanifundisha kwamba ngoja nisiongee kitu, nitaharibu. Ngoja ni focus na mambo mengine. Kijana alikufa na maumivu kidogo kidogo, kaingia na saga nani ya Mtumba Man. Mtumba Man naye kidogo, nataka kuuawa, nataka kuuliwa, naye anataka kuniroga kidogo. Haki nilikuwa napitia magumu kwa hii platform, nikamkaribisha juu juu, nikaingia weka miguu kwa kiti, maji ndo hayo, funguka. Akanambia BOSSKAN, nimeletewa epo na hii epo ina sumu, yo nakufa mimi. Kidogo kidogo, pa anapasua masufuria, vikombe, pa. Nikajua amechanganyikiwa, nikasema mtume kwisha sisi sasa itakuwaje? Ni nani anakuroga? Kidogo kidogo Peter Kioi. Anakuroga, anakuroga kwa nini? Hiyo sumu imetoka wapi? Hata sijui ananitafuta kitu gani mimi. Ah, ni nini hiyo? Sija, asante ulionitumia. Asante. Sijaona, lakini imepita tu yani. Unaona jirani, nikabaki tu sasa, ha, hii TikTok ina maneno sana yani. Sumu ikawa sumu. He, nikafunga safari. Guys, chai haijaanza, ni muda wa kutap tap the screen. Chai inakuja muda si mrefu, nasubiri kitabu kipoe. Tunaanza na mtaratara kidogo kidogo kidogo, nasikia mtu amefungwa kamba ya miguu na mikono. Ni nini tena? Nimetulia nakaa mimi naye situliagi. Yani TikTok hata nikiwa kazini nakuwa nimevaa earphone na scroll huku, simu moja na scroll huku, nyingine na scroll huku. Ah, jamani. Ooh, thank you my darling. Thank you so much. Ay, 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 ay. Yo, what up, what up, what up, what up? Eh, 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 eh. God bless you. I really appreciate you. Thank you so much my darling. So, baada ya hapo bwana, nikaenda kwenye kesi ya mapenzi. Anyway, ngoja nitoke huko, ni focus sasa. Let me focus na kile ambacho kimetuleta siku ya leo. Ni vile na leo sitokaa sana. I'm so sorry for that. But na mambo mengi ya kuyazungumzia yani. Kuna vitu vingi nataka nivizungumzie. Huu ugomvi nataka nisikilize vizuri, nichanganue kile ambacho kinaendelea. Ah, watu watauana. Lakini hata ni marafiki zangu, lakini hawaji, ndio hivyo tena, akili zao wanazijua wenyewe. Guys, Tapuru, nataka kusikiliza hii kitu, niongee kitu hapa. Eh, eh, ala, mbona mkuniambia? Kumbe moto unawaka kiasi hichi.
My God, I have suffered. My Harris.
Okay, kuna hii kitu ambayo inaendelea guys, sina haja ya kusikiliza recording hata hivyo, labda au mnataka kusikiliza. Kuna hii jambo ambalo linaendelea la kati ya ni vita, by the way, ni vita kali sana, ambayo hii vita imefika pabaya sana mpaka wazazi na watoto wanaingia katikati yani. Na ambao wanaleta hizi vita ni watu ambao waliwahi kuwa ni marafiki, Ambao ni kati ya Roch na Magda, wanapigana vita wao kwa wao. Hii vita ni ya watu wawili, ni ya watu hawa wawili ambao wanavunjiana heshima wao kwa wao, na ni wanawake ambao wanajitambua. So sijaelewa kwa nini watu wengine mnajaribu kwa upande wengine huko kwa kina Rochi huko mnajaribu, vita ni ya Rochi na Magda. Nyi watu wengine mnahusika vipi katika hii vita? Nauliza tu, ni vita kati ya Magda na Rochi, ni watu wawili walikuwa ni marafiki hapa, si ndio? Wameamua kutukanana. Magda yuko peke yake. Kwa nini mnafanya hivyo? Oh, thank you my darling, thank you so much. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. Mama, mama, jamani, thank you, thank you my darling sister. Abujubuju hapo sasa, hapo hapo sasa. God bless you. Asante na uzidishiwe baraka siku zote yani. Hey, ona kiporojo Jude. Utabaki nyuma kama bendera za CCM. We kiporojo, ndio maana unaitwa kiporojo, manake we ni kiporo. Utabaki nyuma kama bendera za CCM. My darling sweetheart, asante sana. So hii vita the way inavyoenda, tumesikia matusi ya kila aina pande zote mbili. Tumesikia upande wa Magda na tumesikia upande wa Roch. Kwa nini watu wengine mnahusika na hii vita haiwahusu? Kwa nini mnamwingilia Magda kiasi hicho? Ni ukweli wote ni wakosefu, ni Magda si mchache, ni Rochi si mchache, lakini vita watu wawili, watu wengine mnaingilia nini? Kwa upande wa huyu, kwa upande wa kina Rochi huko, mbona mimi siingilii? Mnajitia kimbelembele, ndio maana mmekanyagwa leo yani. Na hii kitu imekuja like politics. Mi nataka kutoa maoni yangu sasa namna ilivyokuja. Au ni magaslighter na sio wazuri sana yani. Sio wazuri, mwisho wa siku kikisharambana wanakuachaga kwenye mataa. Kwa mfano, nina haki ya kuzungumzia kile ambacho nakiona. Kwa mfano, kuna issue leo Rochi amekanyagwa, amekanyagwa, amepepetwa yeye na Arwa mpaka mashavu wameavuruta, utafikiri ni mipira ya ndege ya nyuma. Mashavu yamevurutwa mpaka rasta zimekaa upande namna hii. Yaani Arwa mdomo umeupanua, utafikiri Black Mamba, wameupanua wakaupanua namna hii hapa, yaani rasta zikaenda shakaula zikarudishwa hivi kidogo. Menesi sasa, Mtume Muhammad, kipara kimeenda shule, yaani akieleweki, ni kipara Yosefina, ni kipara Ngoto, ni kipara gani? Yaani hata Anko Dhadha naye pia na uzuri wake. Wacha mkanyagwe, mumezidi kujiweka kwenye magroups magroups magroups, yani kanyagweni mpaka akili wakae sawa. Kanyagwa mpepetwe hasa. But upande wa Rochi, mimi ni mtu wangu, but nasema kwamba yeye alibishana na nani, na huyo nani, na Magda. Magda pia ni mtu wangu. Mi sina rafiki, nina watu. Nikisema watu namaanisha Magda alitukana na Rochi akatukana. Hii vita ilikuwa ya watu wawili, magaslaita wa pembeni kuingilia kati, visokoro kwinyo kuingilia kati, mwisho wa siku kwa kuwa mnamchukia. Kwa mfano, we angalie ye mambo yote ambayo yamefanyika leo. Diana kuingilia pate, Diana ameingilia pale kwa sababu Rochi alirudiana na nani, na huyu anaitwa nani huyu, na Atibade Dongo. Sasa basi, na Atibade Dongo na Diana ni mavi na sumaku, yani hawaelewani. Kwa hiyo Diana anaingilia hapo kumkanyaga Rochi kwa njia yani anamkanyaga Rochi lakini si Rochi, anakanyaga Ati Badedongo. Mnaelewa mchezo unavyoenda? Upande wa huyu mwingine, huyu demu mwingine, sitakagi kupeana, unaelewa.
Huyu mwingine naye nasia maji na stima na maji zilifungwa. Sasa lazima pia akanyage ili mambo yakae sawa. Sawa, mnakanyaga ni ukweli, lakini wote hakuna msafi hapa katika hao wote hawa. Lakini mi nasema hao wengine visokorokunyo ambao mmewakanyaga, hao magaslaita, mmefanya kazi nzuri, muwapepete mpaka kieleweke, muwakanyage. Mbona mi sija take side? Si Magda ni jamaa yangu hapa na ni rasta rasta wangu hapa. Sirochi ni mtu wangu. Nilishindwa kuingilia hii vita, labda niseme niingilie kati. Ni kwa sababu hainihusu, na mambo ya kupiganiana vita ni mambo ya kishamba, mambo ya kizamani, yalishapitwa na wakati. Hamjajifunza kutokana na watu ambao wamepita. Mjifunze kutokana na makosa, mambo ya kishamba ya kufungua platform eti tunampigania mtu vita. Are you fucking serious? Mbadi wewe? Mambo ya kale hayo. Watu wakipigana wawili, kaa pembeni, kunywa chai, wabaruzane mpaka wamalizane. Sasa wewe unaingilia katikati ukijua una solve. Mwisho wa siku, angalia namna Aru amenyolewa. Inavyosemekana hivi saizi, Aru wa mavuzi amelala mavuzi. Siti kuna kitu naongea kitu kibaya na kuna watoto wameingia hapa. Nasemekana Aru ameamka mavuzi hana, kwa namna alivyoparua usiku kucha. Wamemkanyaga mpaka mavuzi yakanyolewa, unaambia kidogo kidogo anawasha, kazi ni kujikuna. Wanamwambia ana kazi ya kupigia Jerry. Jerry anamwambia Blue Band zimeisha. Nauliza Blue Band za nini? Eti za kupaka kwenye sehemu za siri ili maupele yasiote. Kwa namna kikanyagio, kwa namna walivyomparaza yani. Haikuwa vizuri kwa upande wa Rochi kusema kwamba watoto wa Magda eti yani mume wa Magda anatomba watoto wake. Haikuwa poa. Na Magda pia haikuwa poa kuongea kwamba eti Rochi aliua mtoto wake ndio maana na machungu. Hawa wote ni wana makosa. Watapigana vita zao, lakini wanapoingilia watoto wao wote ni majangili, wawili wamekutana. Sasa tutasemaje? Tutasemaje? Wote ni wale wale, hakuna msafi. Tusidanganyane, wote ni majamaa zangu hawa, lakini hakuna msafi, hakuna. We don't take, hakuna side ya mtu hapa, hakuna mtakatifu hapa, kwa sababu wewe tutakanyagana matusi hapa na pale. Mwisho wa siku ukifikia hatua kuniambia kwamba eti mtoto wangu mimi yani Mtume Muhammad, yani Magda mtu, yani mume wake analala mtoto wake, na hapo hapo Magda pia aje amwambie mwenzake eti Rochi mtoto aliua mtoto wake anakufa kwa maiti, mambo kama hayo. Wote hakuna msafi hapa, so wote wana makosa kwa upande wangu mimi, wote wana makosa, hakuna msafi hapa. Wao kama wanawake wakae chini, wajue wapi, mbona yani haya matatizo yametoka toka wapi. Before walikuwa tu sawa, lakini ghafla binuvu mavurugu yameanza, mavita yameanza. Wakae chini wajue namna ya kumaliza haya matatizo. Haipendezi, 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 na haisaidii watu wengine ambao wanawasikiliza. Siku hizi watu wamebadilika, watu wamebadilika. Maisha ya kizamani ya kutukanana mara kwa mara, yani eti huyu anajibu, huyu anajibu, huyu anajibu, mchezo wa kishamba. Mwache hizo mambo, nawapenda nyinyi wote, mwache hizo mambo, tafuteni namna ya kumaliza matatizo yenu. Hii ni 2026, ni mwaka wa ukweli na uwazi. Malizeni shida. Na hivyo leo sijakaa kwa kiti changu cha enzi kule, ndo niwake vizuri, ni pepete. Moxie, hapa hatutukanani, unakuja kumtukana Rochi kula block. Na we ni sudo kumani na hii. Hapa hakuna kumtukana Rochi wala Magda. Umeelewa? Usilete ushamba wako kwa kuwa eti wewe una ugomvi na mtu uje umtukane hapa. Hapana, hapa sio kwa mtu, hapa ni kwa kila mtu. Kazi yetu ni kusikiliza, lakini sio kuondoa machungu. Toa ushamba hapo.
Hautotukana Magda hapa, hautotukana Rochi hapa, nitakublock hapa. Hatuko side ya mtu aina yoyote, wote ni wanawake, wameenda leba, wamejifungua watoto kwa uchungu. So maneno ambayo yametoka kwenye midomo yao ni maneno mazito. Sasa wao ni wanawake. Je, na mwanaume akisikia hivyo akiwatukana nalo hiyo tusi, kesho itakuwaje? Oh, Boskani ametukana hivi ametu. Hapana, the reason au nyinyi ndo mnakuwa vioo vya kutuonyesha tutukane nini, kwa sababu nyinyi ndo chanzo. Malizeni matatizo yenu, Magda na Rochi na ambao na vivuli na visokorokwinyo ambao mmezunguka hii group, mmejenga magrupu magrupu hapo, mutoke kwa hao magrupu, mwache, mwache, kwa sababu badala ya kujenga mnabomoa. TikTok ya sasa si TikTok ya vita. Mambo ya vita yamepitwa na muda, ni mambo ya kishamba. Miezi miwili mmepatana, mwezi mmoja mmekosana. Nani rafiki, nani adui? Mwisho wa siku hata kuaminiana inakuwa ni ngumu hapa kwa hii platform. So was not, yani kizungu hicho was not necessary. Hiyo Magda kumwambia Rochi hivyo na Rochi kumwambia Magda vile haikuwa, lakini hao wengine ambao mnajiingiza kwenye hiyo cycle kumkanyaga Magda na mnajua yuko peke yake, afu nyinyi mnaganga kwa pamoja, na hiyo sio poa, ni aibu, ni aibu. Sasa angalia, majirani wote wamesema wanaenda kusupport Magda. Magda anaenda kusapotiwa kwa sababu the reason Magda amejikubali. Huyu Magda unayemwona hapa juu amejikubali na maisha yake. Rastaman, Rastafari atajua mwenyewe. Amejikubali hivyo na mimi by the way mimi nampendaga tu hivyo hivyo yani. Sihitaji kitu kwake eti na kumpenda mtu si lazima kitu. Humanity, that's it. Na ndio maana hizi vita zao hizi tangu juzi sitaki ziingilia wala kuzichezesha recording hapa, kwa sababu ni sawa mimi ndo nawaanika na wameshajianika already yani. Na Rochi pia ni mtu wangu, but kuna kitu hakiko sawa mahali, kuna kitu hakiko sawa mahali. Hizi vita nazo, na we Magda pia na wewe jifunze kukaa kimya. Ukiona wakati mambo kama haya ya game game si na match, unafunga mdomo eh? Unakaa kimya chini ya maji, unakuwa watazama namna hii unakuwa wachungulia za Yesu na Maria kwa umbali. Wakirusha mawe unakwepa, unachukua mawe unaeka pembeni, wakirusha mawe unakwepa, unaeka pembeni, yani unakuwa unaangalia namna hii hapa, unanielewa? Wakati kama huu hautakiwi kabisa kuongea, unatulia tu. Wewe hujaona namna nilivyokuwa nakanyagwa. Mimi kunikanyaga ni kawaida, mi ndo mwenye hiyo nyota. Kunikanyaga it's normal, na ninajua ni nani nimjibu nani nisimjibu. Uzuri na wajua, najua one by one. Wewe ukuona walivyokuwa wananiataka. Nakuja nimevaa miwani kama Lady Jacqueline, miwani kama nachomelea geti, nakuwa nawaangalia namna hii, nasema ha, huyu huyu, subiri nitakuonyesha. Huyu ndo ananitusi. Ah, yeye mwenyewe ananuka chupi huyu, ataniambia kitu gani? Namwangalia, nakuwa na wajibu tu kwa macho na si kwa mdomo. Kwa sababu mwisho wa siku watu wanaangalia, he, huyu anamtukana huyu na huyu amjibu unaona, mjinga mpe cheo. Tunaelewana? So mimi kama mimi kipenzi cha warembo wote, kipenzi cha watu, nimechoka hizi vita zenu you guys. Magda na wewe Rochi, kaeni chini mumalize tofauti zenu. Napenda kuona mkiwa pamoja. Najua kuna vidudu watu hapo katikati ya haya mambo, mahusiano yenu, mapenzi yenu au urafiki wenu, kuna vidudu mtu wapo ndani kwa ndani hapo. Mujiondoe haraka kabla tujaja na pasi za moto. Jiondoeni kwa sababu mlipokuwa mambo hayako sawa hamkuwepo, lakini ghafla bin vu mmeingilia, ni sambaratika sambaratika, vita haziishi, matusi ambayo Rocha alikuwa ameokoka. By the way, Rocha alikuwa apigani vita na mtu, sijui ni kitu gani kimeingia. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, si mko hapa?
Ni muda gani Rochi amefungua live kumtusi mtu? Never. Zaidi ya miezi kadhaa amekaa zake tu kimya, ana mind business zake. Alikuwa very calm na mimi nilimpendea hivyo. Guys, mtapuru kuna hii napewa hiyo sijui kadi gani hiyo. Achana wewe ni siako kalevi kengine. Kananyambia upande mmoja. Ya, ushakuona mwanamke ananyamba upande wa tumbo la huku linacheza huku linatetemeka, unajiuliza huyu ana mimba anataka kujifungua au ni mavi anataka kumtoka. Kumbe mambo yajayo yanafurahisha, kumbe ni chupa ya Hennessy iliingizwa huko. We, story ni nyingi for another day huko, tusifike huko. Kana nyamba ushakuona mwanamke ananyamba minyambo zaidi 72 dakika moja, wewe ako nomo. Nevada nitakublock pia. As long as hautukani mtu hapo. Kijana Sudu nitakublock. Hauruhusi kutukana Rochi hapa. Hapa ni kwa Rochi na hapa ni kwa Magda. Ni kwa kila mtu kiujumla. So usitoe opinion yako ambayo itasababisha inamuonyesha mwingine ni mbaya, mwingine ni mzuri. Hakuna mzuri hapa. Wote sio wazuri. Tumeelewana? Wakae chini wamalize matatizo yao. That's it. Hata hiyo birthday ya nani ya Magda, trust me, Rochi alikuwa anakuja. Mimi ndo nilikuwa najua. Mbali na matusi yote ambayo yalianza, Rochi alikuwa anakuja. Mimi ndo nawaambia sasa. Alikuwa anakuja kwa hiyo birthday. Lakini tu kuna mushkila mahali, kuna mushkila. Kuna tatizo mahali, kwani nyinyi hamuelewi? Watu sengenye, kwani ni kesho? Kwani nyinyi hamuoni kama hamjui tatizo ni nani? Huyo ndio mushkila Margea. Kwa sababu niambie. Mi napenda imagine miezi tangu mwezi wa 7 mpaka Disemba hii Rochi alikuwa hajapigana vita na mtu wa aina. Msema kweli mpenzi wa Mungu, kwani ni kesho na muogopa nani? Ni vile leo nipo kwenye mood ya kuongea tu, nitulize zangu nyege hapa chini, ni relax kidogo, nipate brufen kidogo. Namna hii. Lakini Rochi alikuwa hayuko huko. Tangu last year July till December, Rochi alikuwa hajapigana na mtu yoyote yule. So I wish Rochi popote ulipo, najua unanisikia, na Magda popote mlipo, muache hizi vita, stopini, muache hizi vita kwa pamoja, mugange yajayo. Inawezekana msiwe marafiki kama zamani, lakini kuexist ni kawaida. Muache kurushiana maneno ambayo hayana maana. Excuse me. Heshima ni kitu cha bure. Basi mkae chini, mjue namna mtakavyokunywa Brufen. Vita zenu kama wamama, kama wazazi, kama watu ambao mliwekwa marafiki, it doesn't make sense. Ooh, thank you, thank you my darling. Thank you so much. Yeah? Mungu akubariki. Shukrani. Kwangu hainisaidii kabisa yani. Kwa sababu mnanipa wakati mgumu. Mnanipa wakati mgumu. Sasa utaenda huku uende huku, uende huku, mnapimana ni loyalty. Sina kaa pembeni mnamenyana. Kaeni chini mjue namna mtakunywa Brufen, kila mmoja apone na mmalize matatizo yenu. Mkikutana kwa platform hakuna kuangushana, hakuna kushusha, msalimiane, hakuna haja ya kuwa na urafiki, kila mtu anafanya mambo yake. Si wewe ni mtetezi. Sasa nimtetee nani? Si hii kesi ndo ninavyoiamua mimi. By the way, na tutaenda kumsupport huyu nani huyu Magda na Murshid hapo chini. Murshmelo tutaenda kumsupport mwisho wa mwezi huu tarehe 6 tuko kwa Magda hapo.
Na wigi yake hiyo, lakini kanipendeza hapo. Ona anavyonichekea hapo. Eti hapa amekaa chokoleti. Na hiyo cheni sasa, sio mchezo. Hapo amevishwa nini ya red. We, angalia jicho lake sasa, kama sio yeye Mama Kindukulu. Ametabasamu kama Yesu kwa umbali. Ah, ah. Na hii cheni ni dhahabu au ni silver alikuwa amevaa? Najaribu kutafakari, sina majibu. Ah, na sidiria ya white. Oh, mashallah, that's really good. Ah, ah. Nikiangalia tu na chini chini ya nikichungulia na jicho la kumanina, atakuwa alivata na ile katakundu ya alipendeza tu ya haki Rastamale we Rastafari. Sasa ndo ujiulize, na huyu wa chini yake ni nani? Yesu huyu. Huyu ni Bwana Yesu na nywele ndefu, anaitwa Marshmallow huyu. Huyu tusapoti sana hapa, anakujaga na enigma huyu, ya ni mtu wetu sana huyu. Sasa Magda anafuatana na Bwana Yesu, sasa itakuwaje combination? At least Magda amependeza, hajavaa wigi kama ya Diana Rose. Ile ya Diana sali lazima Okaro. Ilikuwa ya Okaro ya miaka 20 iliyopita. Akaichoka akamtumia huko. At least amependeza kidogo. Sasa tutasemaje? Hmm? Mazejo. Anyway, majirani ni hayo, mambo ni hayo hapo ambayo nazidi kuzungumzia mambo yaishe. Haya mambo yaishe, vita zenu ziishe. Natamani kuona mkiwa coexist hiyo, mkiwa pamoja mkayamaliza yani. Na Rochi pia jitafakari mara mbili mbili, na Magda ujitafakari mara mbili mbili. Vita ambazo hazina maana, hakuna haja ya kuzipigana, na mtu asikuchoche ukaja ukazungumza on behalf na yeko chini ya maji. Sasa angalia walotukanana hapa neno mmetukanwa nyinyi, kuna mwingine hajaguswa hapo. Mbona mmemsahau Badedongo pia mwingize humo? Yaani mmemtukana mpaka amenyoa rasta, na mimi hamna huruma. Unajua mlimtukanaga rasta zake mpaka mkaamua azinyoe. Nyi binadamu sio watu wazuri nyinyi. Hawa watu wa TikTok hawa. Haki ya Mungu watu haki Mungu anawaona sio poa. Mlimtukanaga huyu mama mpaka mkamfanya kanyoa rasta zake. Rasta zake zilikuwa tu safi. Lakini kutokana ya kuchagulia tusi, mkaona tu rasta. Mkazikanyaga mpaka akazikata. Sio yeye peke yake. Hata mimi nilimkanyagaga huyu nani. Unajua mimi ndio nilimfanyaga huyu anaenda kukata nyama. Si mnajua? Nilimwambiaga wewe nilimkanya Mungu, hii vita mambo yalikuwa ni mengi. Nilipepeta mpaka nikahakikisha ameenda gym mpaka ameenda surgery kipindi hicho. Nimesikia naye akinizungumzia kwa Paulina. Nani Diana, achana jina langu mahali. Ukipanda kwa platform, ukienda kuzungumza ujinga wenu ambao mnazungumza huko, wacha kutaja jina langu Makacheta. Tafadhali. Mnatukana Arua, unataja jina langu, unaniota. Okay, ngoja ni block huyo. Wewe mnampiga na Arua afu mnaniingiza mimi. Ni kama Diana unaniotaga. Hebu achana mimi. Hii ni mara ya nne nakuambia wachana na jina langu. Sinifanye nikaingia studio saa hizi hapa. Na kama ananipenda si aseme, lakini sasa achane na mimi. Wewe unapanda kwa Paulina mkafanye kazi yenu, ni kazi mmefanya kazi ambayo mmeifanya sawa. But wao nitaje huko kwenye mambo ambayo hayanihusu. Hii ni mara ya tatu nakwambia wachana na jina langu. Just mind your business. Mimi nakuonea huruma. Wewe uogopi, naitwa Carlos Gonzalez Makrakita. Carlos Gonzalez Makrakita. Manake na kukereketa. Yaani nikikushika na kukereketa. Wewe uogopi mpaka nimekuja kwenye mlango wako mba.
Nikagonga mlango hautoki. Leo unakuja kusingizia ni mtaratara. Safari. Okay, mimi nakuangalia tu ni vile nimeokoka yani. Nakuja na selfie namna hii hapa. Nakuja. By the way, au niache tu. So na mimi navyoepuka mambo yako yani. Kidogo niropoke siri moja yani. Hamwangalia hata, hamuna akili kwani mfikiri. Angalia the differences utagundua the old videos, the new videos, compare combination, you gonna get it if you hey, kwani nyinyi mko wapi? Mimi ambaye nimeingia mpaka ndani nakwambia hata krr, krichi kichi ni tofauti. Wewe ujiona mpaka this time around ukuta umeingia ndani kwa ndani umetoboka chawa zina. Kwani mko wapi? Hamjua information mpaka niwape. Na Ramadhani mtanimisi. Ramadhani nakuja hapa tutasoma Qur'ani by force. Uwe Muislamu uwe Mkristo, utakuja hapa utasikiliza Qur'ani by force, na wengine mtaokoka na wengine mtasilimu. Kwani ni kesho? Hiyo mjiandae tu kisaikolojia. Tutakunywa chai kidogo, lakini haina hata mambo mengi, hakuna majina, sitaki kelele, nitakuwa nimetulia, lakini Qur'ani ni muhimu zaidi yani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Waislamu, lakini pia ni mwezi wa Qur'ani, so ni muhimu sana kuisikiliza kuliko kusikiliza mziki yani. Tarehe 18 Februari yeah. Mjiandae tu, mlete Biblia zenu hapa na wengine muje na Qur'ani zenu hapa, tuzisome, tuzitambue. Unakaa na Biblia ndani, kazi ya Biblia ni kwenda kanisani, lakini unashangaa mtu kaeka pesa humu ndani. Mwingine ni Muislamu ana Qur'ani ndani ya nyumba, kazi ya Qur'ani ni kuisoma. Amechukua mambo yake ya ajabu ajabu ameficha humu ndani. We una akili eh? Kanisani hamuendi. Sasa BK, uko na bifu na mtu kipindi ya Ramadhani, unafanyaje? Sina mweka kiporo. Si shaitani atakuwa amekuja kunijaribu. Namweka kiporo, si unajua siku hizi mimi kwanza mimi si hakuna kitu cha kunitrigger. So namweka kiporo tu. Nasubiri siku ziishe. Nakuja na maji ya moto, nimeweka chumvi na lemon na kumwagia kwa uso na mkojo wa mali safi mixer. Hey, namwambia choku kamua matiti tuna mix ndani. Yaani tunakufanyia combination na utuamini. Kuna kupiga kitu kizito mpaka unakuwa kipofu, hauwezi kuona tena. Mambo yanakuwa ni mengi. Ni bonge moja la daku yani. Bonge moja la ishu. Hakuna kucheka na nyani ukavuna mapua. Wewe ulisikia wapi? Mimi nakuangalia tu hivi. Mimi najua kuepuka majaribu, hiyo na hiyo nao najua yani. Lakini najua kukuweka. Nikikuweka siku nikikujia au tuamini. Si kama hivi nilimweka Samiri. Nasubiri tu Samiri anifike pabaya zaidi yani. Hatokaa amini huu Samiri ambaye mnamuonaga kwa hii platform. Nitawaambia mweke watoto mbali, wasikaribie simu zenu. Ni muda wa wiki nzima kwenda, tunaenda vita wiki nzima. Sasa hiyo wiki nzima sasa, mmoja apotee kwa platform au watu wa platform waandamane. Kiujumla ni moshi kuwaka, kuni kuungua. Na mimi sijawahi shindwa vita. Eti we ni Mtanzania? Hapana, mimi ni Muhindi kutoka Baghdad. Babu yangu from Pakistan, mama yangu from Japan. Niko Kenya kwa sasa, Shakahola. Nafanya kazi ya kuchimba makaburi.
Na kuuza figo za watu na kunyonya damu za marehemu ambao wamekuwa wamekufa, ndo chakula changu. Ya, ndo maisha ambayo tunaishi. Napitia magumu sana hapo unaponiona. I'm very very napitia magumu sana. Naomba unisaidie kama una uwezo. Eti bora uhai. Kuna mjinga, kuna mtu yuko hapa eti bora uhai. Anyway, kitu kingine ambacho nimepata taarifa nyingine, hiyo ya kina Rochi nimemaliza hopefully, na sijapenda watu ambao mmeganga hapo kwa Rochi, mmeganga hapo kivyenu vyenu, mtajuana huko na ni vita hiyo vita inawahusu kivyenu vyenu. Rochi kaa chini ujue wapi ulipokosea, Magda kaa chini ujue wapi ulipokosea, muweze kumaliza shida zenu. Mengine hayanihusu. This is too much. Na hii vita iishe. Sitaki kusikia mnapigana vita tena hapa. Magda na wewe Rochi, sitaki kusikia vita zenu tena hapa. Nimechoka na nyinyi. From today, mujue namna mtamaliza, mkunywe Brufen, mumalize matatizo yenu. Thank you. We anguka nayo. Mbona umeandika sana Sandra na herufi kubwa? Kwani mnanyonga? Eti Sandra anaolewa. Wakuolewa atakuwa Sandra. Sandra kashaolewa kitambo. Au ni wewe ndo unajiita Sandra? Au ni wewe ni Sandra? Unakuja kuandika na Sudo kuangalia naongea kitu gani? Na wajua. Na wajua mnakuja na Sudo hapa kunipima bangi. Kumbe ni wahusika. Mmejivisha manyoya ya kondoo, mko chini ya maji. Anyway, kuna kitu imenishangaza sana. Unajua ni kitu gani? Hii dunia haina huruma. Eti Collins kichwa basi na huyu Anabenta wanatongozana. Eti baada ya Samiri, dada Samira kuzungumza kwamba aliwahi kulala na Lizzy wa Collins. Hiyo kitu Collins ilimuuma mpaka ameweza kujichekesha, kujinyegesha mbele ya live, kujifanya nyege imempanda, na Anabenta akija live matiti inachangamka, sura inachangamka, wanaoneana aibu, mwingine my crush, my crush, watu wanakutombana watu tukiangalia hao. Hawa watu wanakupeana mapenzi, hakuna jokes hapo. Hata mfanyakazi na mtoto wa nyumba wanaanza kucheza jokes jokes, anajistuka mboro imeingia ndani na hiyo kitu la hao labda wanafanya hivyo kumuumiza Samiri, maana Samiri aliongea maneno mazito. Ile accusation ni kubwa sana, accusation ya kusema kwamba alilala na Liz, na ni ukweli. Ukweli ni kwamba hawakuwahi kulala na Liz, na Collins alivyokuwa ana uwezo wa kwenda kala, si unamjua tena yule Kanyambizi, eh? Watu wengine ambao wamerudiana chini ya maji, lakini siri imenifikia mpaka. By the way, ile nyumba niliwaambia Nyakwari anatakiwa kuhama, alishalipiwa, inarekebishwa. Nyakwari na mzee Tupatupa walirudi wote, wako wote sasa hivi ninavyozungumza na wewe, wamerudi wote kama matako na Blue Band, hawaachani. Anyway, wote ni maajuza. Nyakwari ni ajuza na huyu mzee ni guka, wamekurudi kama zamani. Hanabeta ndo ako single, ndio maana anajifuata ako na Collins wanavutana vutana, lakini naona nyege zikizidi watatombana. Hiyo sio mbaya, watupe tu chai baadaye, ndio kinachotuhusu hiyo. Nyingine nimeshtuka sana, kuna recording nimepewa, sio nzuri. Alirekodiwaga na rafiki yake. Sasa recording imenifikia wakinizungumzia. Hapana, huyo Dr. Solo si ndo alimpaga mimba nani? Wewe mbona uelewi? Huyo Dr. Solo alimpa mimba Pamela na ile mimba siioni tena, sijui ameitoa. Mimba ilikuwa kubwa inaonekana. Pamela amerudi kwa nani? Kwa Obina.
Nimemwangalia vizuri na mkagua, sioni. Kumbe ni baada ya Asolo kugundua kwamba eti huyu msichana Pamela alikuwa na date na bodyguard. Sasa Asolo kwa sasa ana date na Jennifer. Huyu Jennifer mmoja huyu sauti Bahati Bukuku. Huyu mwenye sauti soprano huyu ambaye akikuimbia mpaka mbingu na ardhi vinatetemeka, ndo ako na Asolo. So akiwaambia kwamba ana mpenzi ako majuu, mpenzi uko majuu, mpenzi ako majuu ni Asolo. Kwani mlikuwa huyo ndo mtu wake, huyo ndo mtu wake. Na connection zaidi iliyopo hapo, connection zaidi ni huyu ambaye anaitwa Nyakwar Janeko. Nyakwar Janeko Asolo na huyu aitwaye Mzee Tupatupa ni mtu na ndugu yake, ni ndugu kama mlikuwa mjui. Na ndio maana urafiki wa Nyakwar Janeko na huyu aitwaye Jennifer umedumu kwa sababu wanashare wanaume wa tumbo moja, sijui mnaelewa, my brothers. Jamoni wa kutafuna pesa za pembeni pembeni, Asolo ndo yuko huyo, si ndo anaonekana mara kwa mara, kwani hamuelewi? Eh, Jam, ni wa huo ni wakula vipesa vya pembeni pembeni. Asolo ndo yuko. Wewe hujamwona Asolo akijichekesha chekesha pale kama chizi kaokota chupi mpya, ananogewa na mapenzi. Wewe uko hapo hujui, haujui kinachoendelea. Wakudumu watadumu 14 supu ni noma sana. Leo nimesema sina mambo mengi, na hii ambayo ya Sandra, je, mumesikia? Sandra naye anakuja kunishangaza. Namuuliza Sandra, haya mambo ya kugawagawa kama njugu umeyatoa wapi? Unagawa huku, unagawa huku. Leo kuna mzungu, kesho Msenegali, kesho Mnigeria. Akanambia Bosskhan ni urithi, nilipewa urithi na baba yangu. Baba yako alikupa urithi? Wengine wanarithi mali na pesa, wewe umerithi kutombana kwa nani? Eti yeye akanipatia evidence.
Unaona, babangu angekuwa hai, babangu aliniambia kitu kimoja, mwanangu, tombwa, usipotombwa utajitomba. Ah, sielewi lakini ni hivyo. Hata sijui kama aliniambia but mimi ni kama sikumbuki guys.
Umesikia hii dunia inapoelekea? Aki msichana we Mungu anamwona. Sandra, hebu ngoja nirudie tena. Babake alimwa, huo ndo urithi ambao alipewa. Eh?
Unaona, babangu angekuwa hai,
Eh.
babangu aliniambia kitu kimoja, mwanangu,
Eh. Aha.
tombwa, usipotombwa utajitomba.
Eh?
Ah, sielewi lakini ni hivyo. Hata sijui kama aliniambia but mimi
Haya, mambo ni mengi. Na taarifa nyingine ambayo imenifikia imenishangaza mpaka mwezi, ngoja niangalie. Unasikia? Mumwombee tu dua, yatamkuta mazito mazito mazito. Inasemekana kwamba oh, thank you my darling, thank you so much. Mbona sijakuona ukifly? Thank you so much, appreciate you my darling. Mungu akubariki akuzidishie ulipo. Na mbona wamenishusha nani level? Nimerudi, nimekuja A2 how? Si nilikuwa A1? Mbona wameitoa huko? Kwani jana sijaja live? Ah ah.
Anyway, kila kitu anapanga Mungu. Inakataa coins. Inakataa coins vipi? Lydia, unamaanisha kitu gani? Hey, na hizo nywele zako Lydia ulivyosuka. Utafikiri ni mituni shakaraboshi. Hey, nywele hazina ushirikiano. Niambie nikupeleke kwa Trisha kusuke. Akutengeneze hizo nywele kidogo upate vitamini C. Haya mambo yako ni mazito. Hey, hai chokora. Ala. Oh, ni gallery. Guys, mnicheze na gallery kama ni kawaida, kama mnaweza. Hiyo gallery hiyo guys, gallery ni muhimu. Let me ngoja niangalie kwani kuna kitu gani huko. Ah, kumbe. Guys, mnicheze na gallery. Bado ni mbichi kabisa. Jamani, twende na hiyo gallery tafadhali. Ngoja ni block mtu. Eti if ngoja ngoja. Huyu ni mwizi. Magi, kula block. Utakuja kufanya matangazo kwangu na unawaibia watu. Malaya wa kiume na wa kike. Toka hapa. Ako Shakahola. Leo je uwaibie watu hapa. Thank you my darling. Mungu aniambie kuna mtu mwizi alipita mbele za watu hapo akawaibia watu nyege, wengine wakafa na ulimwacha. Kwani ukupeleka Shakahola na ulikuwa na uwezo wa kumbloku? Sasa Roho Mtakatifu Shakahola. Kuna kitu nitakuzungumzia. Mnichezee na gallery guys, ni gallery hiyo. Hiyo gallery hiyo hapo. Thank you so much guys. Mnisaidie kucheza na hii gallery hii. If you can, lakini kuna kitu nilikuwa nakizungumzia. So hiyo nimeshaimaliza. Na issue ya Sabrina. Sabrina ambaye alikuwa mke wa nani wa Samiri ex aliweza kupata mtoto wa kike. It's baby, baby girl. Amejifungua mtoto wa kike. Hana ni mtoto wa kiume, yeye ni mtoto wa kike. Lakini sasa basi kuna huu ugonjwa, huu ni ugonjwa gani ambao eti mwanamke akijifungua mkojo unakuwa unatoka mara kwa mara? Sijui unaitwa vipi yani. But nasikia at least kidogo mushkila imekata. Ulikuwa umemvamia ghafla. Unaitwa fistula. Ah, fistula. Oh, okay. Nafikiri hiyo imekata hiyo. Inaitwa fistula, si vizura. We vizura, wewe wa wapi wewe? Hauoni watu wanaandika fistula? Watu wanaandika fistula, wewe unaandika vizura. Wewe ni wa wapi? Yaani hata alama unaiona. Ndio maana mkiwa darasani mwalimu akiwafundisha huu ni mkojo, wewe unaandika mavi. Watu wanakuandikia ni fistula, wewe unaandika vizura. Utakuwa umerogwa na watu wa kwenu. Nasikia ilikata, ilitaka kumvamia hiyo kitu. Nikanajiuliza sasa mleta udaku ndivyo alivyoniletea na akanionyesha baadhi ya vitu. Yaani unatoka tu, unatoka, lakini sijui ni watu gani walikuja kumfanyia mambo wa mama watu wazima wale maguka mashosho wakafanya fanya mambo vizuri, kitu imestop. Naambia tangu jana na leo kitu imestop. Sikuwa najua ni ugonjwa gani, na niwaulize, mbona polisi hakuenda? Polisi mbona hakuenda na ile issue? Unajua muda kama huyu guys, mnicheze na gallery yangu, mnisaidie kucheza nayo tafadhali, if you can, lakini ikizidi unafanya operation. Operation tena. Tutoke huko, mambo ya operation sitaki, ngoja tu focus. Mapenzi ya Peshi na Big Daddy. Mapenzi ya Peshi na Big Daddy nayo imekuwa ni mtihani mkubwa ambao kwangu ni kizungumkuti. Nikisema kizungumkuti ni mambo yasiyoeleweka. Yaani ukitafakari ya Musa, yaani ukistaajabu ya Musa unaiona ya Firauni. Kidogo kidogo Peshi ya Wanda amerudisha jina lake la zamani Peshi Musau. Najiuliza what is going on? Kidogo kidogo ghafla bin vu amefungua Big Daddy ameenda kwa Mnigeria mmoja hivi akaanza kumtongoza. Kumbe roho Kumbe Peshi Musau Mkamba ako nyuma ya Big Daddy kama mwiko, akamfuatilia mpaka akamkuta huko, akaambia bebi, unafanya kitu gani huku? Hakuna, eti bebi, nimekuja kusalimia tu. Comment section wakaanza kuchachisha. Kwa wife ameingia kwa wife, unaambia Peshi alitoka jasho, alitoka jasho akapanda pale akatambulishwa, mapenzi yao yanaendelea kama kawaida. But na hichi kitendo ambacho wanazungumzia kwamba watamwanika, eti wanapanga kumwanika Peshi kwa Valentine Day, wanataka kumwanika Peshi. Kwa mdomo wake alisema kwamba hakuna uchi wake ambao uko wazi. Hakuna mwanamke ambaye alishawahi kudeti na mwanaume akakubali kwamba uchi wake uko open mpaka aanikwe ndo atakubali reality. But mimi nilivyoletea hiyo story juzi, nikaambia atakuja kuanikwa, sijatumiwa uchi wowote na sijauona na sitaki kuuona, but kama upo, Mungu atunusuru tu. Vinyongi mjiandae kunyonga. Nasikia alinyoa mavuzi, ameenda Amerika akiwa msafi, so tujiandae tu kula na macho, tujue namna hata uchi wa Kikamba unakaaje, kwani ni kesho. Lakini kama hakuna pia, maadui wa Peshi waache kutupa pressure. Maadui wa Peshi mwache kutupa pressure za kwamba uchi unaletwa, uchi unaletwa, kumbe ni njia ya kwenda kutengeneza AI au ni njia ya kuja kuaibishana, kumpa pressure juu mtamuua, mtasababisha avae miwani ikampendeza tena. Unajua hiyo kitu inastua. Hamjui Peshi na watoto mwa hiyo nyumba. Lakini Big Daddy naye sio mkamilifu jamani. Big Daddy sio mkamilifu. Yaani nimejua wanawake wengi sana ambao wamefanyiwa vitu vya ajabu na walivyoambiwa before walikataa katukatu kwamba hakuna kitu, lakini mpaka walivyoanikwa wakapigwa na reality. Katika hao wote mnajua ambao wameanikwa, mtu wa mmoja ni mmoja alianikwa akapotea kwa sababu zake zilikuwa ni mbaya, chafu. Na huyu demu sijui aliendaga wapi. Najua aliolewa, alibadilisha majina kila kitu kwa hii TikTok. Helena. Lakini Big Daddy naye hana huruma. Unanyongesha mwanamke ana mimba. How dare you? Ooh, thank you my dad. Oh, mama. Kanalia. Ako ako. Thank you sweetheart, thank you. Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa. Usiwahi kosa siku zote za maisha yako. I'm really really grateful. Mungu akuzidishie zaidi yani. Thank you so much. Thank you my darling. Thank you so much. Ooh, asanteni sana guys. Asanteni sana. Hey, kapaka yako kanalia utamu. Ooh. Ni kwa gallery. Thank you so much. Guys, twende twende nalo. Mnisaidie kwa hii gallery jamani, tafadhalini. So ndo hivyo. Helen, nakumbuka nimemwona Helen akiwa na mimba ya miezi 6, lakini anaambia nyonga, nyonga wewe, nyonga, nyonga wewe. Mwah, thank you my darling, thank you so much, asante sana. Nyonga, nyonga na wewe. Anachukua mikono mpaka mkono unazama, ngwa, unaingia. He, watu hamna huruma jamani, na mna mtu ana mimba na bado mnamrekodi. How dare you? Mi najua hizo vitu ni starehe, mnanyonga, mnapata starehe kivyenu vyenu yani. Unapata wapi the audacity ya kuanza kumrekodi mtu yani? Eh? Nilikuwa nasikia ng'ombe, ni kama ng'ombe, kama ngoma, kama ni maji yanamwagi na yani vitu vina mambo yalikuwa ni mengi mpaka ya, unaona video mpaka unasogeza na sikio, yani unakula kwa macho na kwa masikio at the same time. Big Daddy naye ametuonyesha vituko kwa hii platform, ametuonyesha vituko kwa hii platform. Anyway, mi niwaombee kila la kheri, labda amebadilika. Hakuna mtu asiyebadilika katika haya maisha. Na BK rudi, eh? BK rudieni rekodi.
Nirudie urekodi tena? Nirudie nini wewe? Nirudie urekodi kitu gani? We punguza umalaya umuone Mungu. Punguza umalaya umuone Mungu tafadhali. Unaona sasa? Ndio maana unaachika mara kwa mara. Ndio maana huna vitamini D wala vitamini C. Sometimes ndio maana unapitia magumu. Tatizo nyege. Nyege inakusababisha unazaa na mwanaume kama malimbuzi. Mwisho wa siku unakumbuka shuka kumekucha. Una kazi ya kujiuliza, Mungu nimekukosea wapi? Kumbe ni nyege. Hakikisha nyege kabla ya kukubana. Unachukua barafu na maji ya moto. Maji ya moto unakunywa, barafu unaiweka chini huko kwenye kipochi manyoya. Unabananisha nga kipochi manyoya na barafu vinabanana, so njia inakuwa nyepesi, nyege zinaisha, huku maji ya moto yakipunguza unene na vuguvugu na vitamini Z ikiisha ndani ya mwili. Kwa unapata virutubisho vingi kwa at the same time. Umesikia huo udaktari huo, mtakoma mwaka huu. Huu mwaka mtakoma. Daktari niko hapa. Naitwa Dr. Kani. Naitwa Dr. Kani. Na hilo jina mliongeze hapo. Hilo jina tafadhali kwenye majina yangu yote 27. Dr. Kani pia isikose hapo. Thank you. Very important. Yeah. Mbali na kazi yangu ya lawyer, kazi yangu ya udaktari, sasa ongeza hapo Dr. Khan. Yeah, very important. Thank you, very important. Hapo sasa. Congratulations. Ala, wewe ndio umejua leo. Wewe utakuwa mchawi. So, ni hiyo ambayo nilikuwa nataka kuzungumzia yani. Na jambo lingine ambalo linakuja ambalo limenistaajabisha zaidi, naomba niongee kwa kodi. Yule mama wamerudiana. Yule mama aliachana na yule kijana. Nashangaa wamerudiana. Na kumkumbuke kwamba huyu kijana pia si ana mtu mwingine. Kale kasichana kalinunua simu. Sasa sijui inakuwaje. Huyu amerudi na huyu wako pamoja. Sasa hiyo ni threesome au ni vipi? Aki dunia na ina maneno. Unajua huyu mama anakuwa na roho poa sana. Mimi nawaambia tu ukweli, msema kweli mpenzi wa Mungu. Ule mama anakuwa na roho poa sana, hanaga maneno na watu. Lakini kadri alivyokuja kuanikwa hapa, hiyo kitu iliniuma sana. Iliniuma mpaka nikaishiwa nyege, nikaishiwa hamu, nikalia mpaka nikaitisha tishu kwa majirani. Lakini kinachonishangaza ni yeye kurudiana na huyu kijana. Na akijua kabisa huyu kijana naye pia amerudiana, ako na huyu mwanamke mdogo mdogo huyu. Na huyu mwanamke mdogo mdogo naye ni mwizi, naye hajaachana mume wake ambaye ni mzungu. Sijui tunaelewana hapo. Napitia magumu. Kwani hamjaelewa? Na huyu kijana pia ameanza kutongozana na huyu msichana mwingine ambaye pia ni mama mtoto wa mwanaume mwingine. Angalia hiyo cycle hiyo. Kwani hamjaelewa? Muniingize kwenye mood. Hamjaelewa? Tumeelewa. Oh. Si ndio huyo huyo keshi umeelewa. Na kichwa chako kikubwa. Sijaambia muandike majina ya watu. Huyo huyo. Mambo yao ni mazito. Mkumbuke huyo msichana mdogo hajaachana mzungu wake. Huku pesa zinatoka kwa mzungu eti zinajengwa project. Project nyingi, project hakuna, project ni mwanaume. Na huyo mwanaume naye ako na mwanamke. Na huyo mwanamke, yani mambo yao ni mazito. Hii TikTok tutakufa. Hii TikTok ina maneno. Yani kama hapa kuna ukimwi one by one. Mujiandae kuvaa mapampas, wengine mchome masindano, yani hapa mtakufa mkijiona. Ukimwi live live. Wewe hesabu tu wanaume ambao wamelala na Cindy, huyu client wangu wa zamani naye. Na angalia namna wanavyozungushana.
Wanatoka huyu anaingia huyu anaingia huyu kuna huyu huyu kuna, yani mambo yao ni mazito. Yani hapa kumejaa ugonjwa. Ni bora unyonge na mtu muishie huko huko kuliko kukutana kimwili hivi hivi. Mimi tukikutana na kupima mara kumi kumi, vipimo ninavyo, natembea navyo, tafikiri ni daktari wa macho. Natembea na vipimo kwenye wallet kama daktari wa macho. Yaani nakwambia mama, na kudunga njaa na kudunga na kupima, kikiniambia fresh or no, na pembeni, natuliza nyege, sina haraka. Nakwambia kunywa glasi nyingine, natuliza nyege kidogo kidogo, muda si mrefu naambia nipe mkono mwingine, na kudunga njaa shakala, naweka tena, naika pembeni, ikiniambia fresh fresh, hapo sawa, natulia mpaka mara 10. Oh, thank you my darling, thank you so much, thank you. Asante sana my sweetheart potato abujubuju. Mwah. Thank you. God bless you. Mungu akubariki akuzidishie hapo ulipotoa. Niko very grateful always as usual. As you know me guys, mi natosheka na kidogo ambacho Mungu amenibariki na nashukuru zaidi. Mungu azidi kuwabariki pia nyinyi yani ambao mnakuwa mmenisupport at the same time. Umenielewa vizuri? Na kuambia mimi ninavyo natembea navyo hapa. Au nikuletee uone? Nikuletee ndo uamini? Viko kwa wallet. Viko kwa wallet kwa sababu najiamini. Hata hiyo kondomu nikivaa najuaga inapasuka. Huwa inapasuka by the way. Naivaa nikishaivaa nikiingia ulingoni hapo kuchu pakacha pukuchu pakacha kidogo kidogo na si kama utamu mama hapo hapo. Thank you, thank you so much. Hapo sasa. My darling sweetheart. Abujubuju, God bless you. Mungu akubariki jamani. Hapo sasa. Ama naenda mbinguni bila kufa, wewe upendi wewe. Nikamsalimie Bwana Yesu, nimwambie Bwana, duniani mambo ni mengi huko, tunanyolewa na kapu. Hey. Tunanyolewa bila kwenda saluni. Hapo mambo ni mengi. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki wewe. Igo, emu renew hiyo nani yako hiyo inaitwa nini hiyo? Renew your heart me. Thank you, umenisikiliza hapo sasa. Usiandike tu na hatimi yako inaandika freeze. Freeze where? Yaani una freeze hapa kwangu. Eh? Si, muzitumie hizo hatimi pia. Thank you, very important. Asanteni sana hapo sasa. Asanteni sana hapo sasa. Mpaka mkumbushwe hapo sasa, hapo sasa. Guys, twende na gallery. Hii gallery hii ndo niliambiwa ndo inasababisha tunapanda au tunashuka. Twende na gallery guys. Twende na gallery hii iko hapa guys. Tafadhali. Thank you, very important. Unaona? Ni nini tena? Ewe. Alhamdulillah. Hii pesa ni ya nani? Oh. Oh, okay. Sasa na nini? Haya mambo ya watoto mimi utakuja kunimaliza yani. Si atumie akaunti yake kumanina hii. Ndio kulipa mataksi. Nimelipa taksi mpaka nimechoka kumanina. Mkoma. Wewe, turudi huku. Poleni. Nilikuwa naika mambo sawa. Ya, ni pesa imeingia hapa kijana wangu na ilitakia ingie kwake, kwa nini itume kwangu? Ili ipigwe mahesabu mimi ndo nimlipie taxi na yeye anataka kujilipia taxi, ni mtu mzima. Tu focus. Sasa ndo hivyo. Hakikisha ukienda kulala na mtu kwa hii platform uwe na kondom za kutosha na vipimo vya kutosha.
Send roses. Tap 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 guys. Kwani umenyamaza?
Eh.
Tap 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 guys.
Natembea na vipimo kama daktari wa macho na kupima mara kumi kumi, nihakikishe kwamba kuna negative.
Ikibidi nakwambia kojoa hapa na kupima na mimba. Dr. Kani nimekamilika. Na kupima na mimba nakwambia inama kidogo, kikombe ndo hicho, punguza, achilia kidogo, ongeza vitamini, kojoa, achilia huo huo, sha, unaingia kwenye kikombe na dumbukiza ndani kinini cha na jijijijiji ja naika pale na kupima na mimba kila kitu, ili baadaye usiniletee labda mbaya. Mambo ni kubaya, ni kujiokoa. Ha, maisha usipojiokoa utaokolewa. Too much information. Lazima ujipange kisaikolojia, mentally, physically na kinyegezali. Hiyo nyegezali hapo ndo uongeze. Katika hii dunia ni tumbo mbele na nyege nyuma, lakini nyege siku hizi ndo ziko mbele kuliko tumbo. Tumeelewana hapo? Lazima nikupime. Na kuna watu wengine tuna tabia sielewi, na hii hizo nisijaijua. Yaani hata uvae condom, kuna mna unaingiza utamu, unaenda unapiga kitu, unaona anaanza kustuka, naambia tulia hapo hapo, uliyataka mwenyewe kidogo kidogo. Mimi nikishasikia tu utamu unaanza kuzidi, nikiangalia tu nagunduaga condom imepasuka, najiuliza sasa, kitu gani kinaipasua hivi haraka sana? What is going on? Unavaa nyingine, naiva, nikishaivaa, yani mambo yanakuwa ni mengi. Utaniua, ninakuua wakati wewe mwenyewe kuna kuona kwenye mapenzi. Wewe mwenyewe unataka kitu kubwa. Mungu amekubariki umepata kitu kubwa. Eti leo utaniua, ufe uende wapi? Ulisikia watu wakifa, mtu amekufa ghafla wakiwa wanatombana. Mnakuwa mmeshachoka, unakufa kivyako vyako. Eti utaniua, utaniua, utaniua. Kufa haufi, cha moto utakipata. Ufe uende wapi? Ufe uende wapi? Hapa ni raha utamu, nasikia raha utamu, nasikia raha utamu. Hakuna kufa. Eti Mungu nachukia hiyo miaka ya nyuma, enzi za umalaya. Eti Mungu wangu, Mungu wangu. Wanawake hiyo pia muiache. Eti Mungu wangu, unajiuliza Mungu, mumefunga milango na madirisha. Huyo Mungu unamuita wa nini? Na unajua kitendo, unajua unachiti na mimi nachiti, tunachiti wote. Mimi nachiti kwa mke wangu na wewe pia unachiti kwa bwanako. Alafu sasa unamshirikisha Mungu. Hizi mambo sio nzuri. Tumefunga madirisha na milango, tunajificha. Najua mbele ya Mungu hatujajificha, Mungu anatuona. Lakini mambo ya kumwita kitu imeingia eti Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wako wa wapi? Mungu wea. Tulia, kitu ikuingie. Tulia upate utamu, ukojoe, umwage, usahau matatizo yote ya dunia. Mwingine mama, jitu zima ejigo limezeeka liko hapo. Eti anaita mama naye. Sasa wewe una watoto pia na unaita mama. Mama yako amekufa miaka 70 iliyopita. Leo kwenye mapenzi kitu msolobo kuna kuingia unaita mama. Wewe umesikia wapi? Aki wewe. Mapenzi ni nyoko sana. Ogopa mapenzi ya kia Mungu. Yaani unamuona mtu 4x4. 4x4 jitu limeenda hewani, unasema mashallah hapa leo nadunda na kudunda. Yaani hichi ni kitanda. Yaani kitanda si kitanda. Yaani leo ni mambo ni mambo. Ukifika hapo na anamuita mama. Mama, mama, mama yako wa nini? Niite mimi, niite majina Alhabibi, ya Sultani, nipe majina, kipenzi cha moyo wangu, barafu wa moyo wangu, kipenzi cha watu wewe, niite majina hapo nitazame, nikikutazama hapo hapo ndo naongeza sukari na chumvi, ulimi unanitoka kama wanyoka na upeleka pale kwenye masikio. Sinakuwa nimekuangalia hivi na kugeuza sikio hivi. Sasa nachukua ule ulimi ukinipa maneno hayo na kuanaingiza kwenye masikio kule ndani. Yaani unasikia raha, utamu. Mapenzi ni uchafu, lazima ujaribu kila kitu. Unanielewa? Nikifa nife na wewe, nikizikwa nizikwe na wewe, nikifufuka nifufuke na wewe. Hapo sasa. Wangu wa ubani, mambo kama hayo. Yesu, Yesu, subhanallah, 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 subhanallah ya nini? Nakuja kukupiga kofi nyege zinakuisha. Sipendi kabisa hizo mambo hizo. Sipendi.
Sipendi kabisa. Na huku hapa eti una mpenzi. From today, kama uko mwanaume huko hapa na mwanamke huko hapa, nataka unisikilize kwa umakini. Mwanaume anayekupenda wewe mwanamke hatowahi kukuambia tunyonge, kwa sababu anajua thamani yako, kwa sababu anajua wewe ni future mama wa watoto wake. Ukisikia mwanaume wa aina yeyote anakuambia mwanamke na hamu na wewe, emu nionyeshe kidogo, huyu hana future na wewe abadan katan, anakupotezea wakati na mwisho wa siku utajuta mwisho wa maisha yako yote. Wanawake wengi ndio ambao wameanikwa Telegram kuliko wanaume. The reason why ni kwa sababu wao wanakuwa ni mavictim zaidi, wanaume wanakuwa wao ndo wamewarekodi wanawake 100%. Mwanamke hawezi toka from nowhere aanze kumrekodi mwanaume sehemu zake za siri. Never ever, ni ngumu sana. Kuweni makini sana na watu ambao mnawapenda. Kaa muda kidogo, mwangalie unayempenda kweli ni mwanaume sahihi wa maisha yako, anafaa kuitwa mume, anafaa kuitwa boyfriend. Kama anakupenda atakupandia ndege ya kufuate ulipo, na kama anakupenda atakufuata nyumbani kwako hapo, akugongee mlango, mlale, mwamke, aende zake. Tofauti na hapo, epuka matatizo ya dunia. Dignity ya mwanamke ipo sehemu zake za siri. Hizo sehemu za siri zikishaanikwa, thamani yake yote huporomoka. Hata apike mawe, thamani huporomoka. So epukeni mwanaume wa aina yoyote ambaye atakuambia kwamba bebi, naona hamna wewe, unajua nakupenda sana, usiponionyesha wewe, nani mwingine atanionyesha? Epuka. Akikupenda atakuheshimu, akikuheshimu atakuthamini, akikuthamini atapanda hiyo ndege, atakufuata huko uliko. Na 98% mwanaume yeyote ambaye anampigia simu au video call mwanamke wakifanya mapenzi kwa simu, 100%, I swear to God, mwanaume huwa anarekodi. Epuka huo mtego, huo ni mtego mbaya sana. That's why kwa upande wangu mimi naunga msimamo, no matter watu watasema vitu gani kumhusu huyo Pesh, mimi naona Pesh alifanya kitu kizuri zaidi yani. Kwa upande wangu mimi, kutumia akili yangu na jicho langu la kuona mbali, hakuweza sijui mambo ya video call, lakini thamani ye kuamua kwenda kwanza Amerika kukutana na mtu face to face inaonyesha kwamba mambo ya kwenye simu hayapo, kwa sababu wangelikuwa wanafanya mambo kwenye simu hawa watu, Big Dada angeshamchoka Pesh au Pesh angeshamchoka, wangechokana haraka sana. Ukimpenda mtu mpandie ndege, ukimpenda mtu mfuate alipo, tumalizane. Mambo ya kupigana video call, nionyeshe kipochi manyoya, nionyeshe tarimbo, wacha kitakukuta kitu. Na nyi wanaume mliopo hapa, mjifunze kuosha makende vizuri. Tumeelewana? Osheni makende, osha kende, yani kende ling'ae, kende linanuka uvundo mpaka unatoa msoloboko. Mwanaume unachukua msoloboko unampatia mwanamke, chukua nyonya ice cream, anakuambia baby, nasikia unuko, unanuka kitu gani? Akitafuta kinachonuka hakuna. Makende yananuka, makende yananuka. Naambia mbona sikuelewe? Anakaa utafikiri panya mjane. Osheni makende ya plastiki hayo na mjue mavuzi. Na we mwanamke, hakikisha unapoenda kufanya usafi, hatukuambii uingize sabuni. Kuna mwanamke juzi amenichekesha, amenifuata kwa DM eti BOSSKAN nawashwa. Ni kitu gani?
Eti nilikuwa napuliza perfume, mwisho wa siku nikapulizia perfume enda kwenye kiharage kile. Kile kimejitolea eti amepaka perfume ili panukie. Wewe una akili kweli? Unachukua perfume unapuliza kinini? Kale kijiharage kile. Una akili kweli? Kama sio unataka kujiua. Unajua perfume inawasha. Unaambiwa aliwaka moto, akawaka, akajikuna, akaingiza maji. Nikaambia mwisho wa siku eti aliingiza barafu huko ndani. Nikaambia kipochi manyoya kipaki perfume, utakuja kufa wewe. Utakuja kupasa, utapata kansa. Utakuja kupata kansa. Kipochi manyoya kinapakwa miski. Na hii miski haipakwi ndani, inapakwa pembeni kwenye kisambusa. Sambusa inapakwa imekaa namna hii, sambusa ya nyama, sambusa ina nyama za kutosha, sambusa ina meremeta. Sasa basi, inavyokuwa imejiandaa imejichora, huku kwenye mstari wa kushoto, mstari wa kulia, pale kwenye mstari wa mavuzi yanapokuwa ametolewa, unachukua kimisi kidogo, chaf, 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 unapuliza, unapaka. Unapaka huku, mstari wa huku, unapaka na huku. Miski inazagaa kila mahali. Hata ule mwanaume ambaye anakunywa kipochi manyoa anapata hamu, anapata nyege, yani mambo yanakuwa mukide mukide, ndani kwa ndani. Sasa huyu mwingine anachukua spray. Spray anapuliza kipochi manyoa kiharage ngrrrr, kinaungua ghafla. Usinitafutie matatizo. Mimi Dr. Kani nimekuambia sitaki matatizo. Uje upate kansa, uje ulalamika na mimi. Sikukutuma. Namuuliza wewe eti nitaka kinukie. Chukua maji osha. Maji bila sabuni, ingiza kidole kule ndani. Pinki inakuwa pinki le. Pinki pinki le, unaingiza, unafyokotoa, unafyokotoa. Unatoa maujiuji yayo, unatoa, unaosha, unasafisha. Unaelewa vizuri? Ukiona mambo unataka kunukia vizuri, nenda. Kuna hii ubani hii. Nini hii? Chukua, weka ubani hapo chini, kalia namna gani? Wewe si ni mwanamke, unaelewa hayo mambo. Nadhifu, usafi. Tumeelewana? Na kuanzia leo mwanamke unanisikiliza hapa. Ehe, kitezo. Exactement. Hicho. Hayo mambo si ya Waislamu peke yao bwana, msije mkaambiwa. Kila kitu mambo hayana dini hapa. Mambo ni all together, together we gather. Tumeelewana? Na kama uko hapa unanisikiliza, from today, mimi kama Dr. Khan, kipenzi cha watu, before nifunge hii live, mwanamke unafaa unyolewe mavuzi na mpenzi wako mwanaume. Usiiname ukavunja shingo eti unajinywa mavuzi. Tutapigana vita hapa. Tumeelewana? Hayo ndo mapenzi. Hakikisha, naanza. Hakikisha mwanamke na mwanaume, boyfriend, girlfriend, ama mke na mume ambao mmeoana kindoa, kwenda kuoga, hakuna kwenda kuoga mtu mmoja. Eti baby nenda kaoge, ukimaliza na mimi nakuja huko kumani na hii. Mtaoga wote by force. Nendeni bafuni mkasuguane huko. Hakuna mapenzi matamu ya kwanza kama kupeana utamu mkiwa bathroom, mkioga huko. Anainama akuokota sabuni, unamwambia subiri kidogo nikufanyie massage kidogo. Yaani babe unamshika shika nywele hapo mpenzi wako hapo, unazivuruta kidogo kidogo, unaambia Mungu amekuumba. Yaani ni vizuri mwanamke wako ukamsifia, mpe sifa. Huo ni wa kwako. Huo ndio ubavu wako. Mpe sifa zake. Hata kama ana shepu ya tangawizi, jifanye hujaona. Huo ndo Mungu amekujalia. Mwambie Mungu amekuumba, umeumbika. Mtoto naksi nakshi, mtoto unang'aa kuliko mwezi, mtoto unaita kama jua, mtoto moyo wako ni mweupe kama tishu. Mpe sifa zote. Asiposifiwa na wewe atasifiwa na nani? Mwambie jicho lako linaona future. Tumeelewana? Unafika huko bafuni, mnaanza kuoga. Usimwambie baby nenda, nenda ukaoge kwanza na kuandalia chai. No, hapana. Don't do that. Munaenda kuoga wote.
Mnabanana huko huko huku mnaminyana minyana, masaji masaji kwa umbali, unamshikashika mbavu, unamshikashika matiti kidogo, unatekenya, unachukua sabuni kwanza. Kama wewe ni mwanaume, unapaka sabuni, unaenda kwenye mgongo wa mke wako, unamfanyia masaji hapo hapo. Hayo inatengeneza ukaribu, inatengeneza uwiano na uhusiano wenu mzuri zaidi, yani kwa sababu hakuna maficho between you guys. Kwa nini akaoge peke yake? Kwa nini msioge wote? Tunaelewana? Anakusugua, anakusugua. Sasa basi, kuna bonge la mistake unatakiwa ulifanya always. Kama wewe ni mwanaume lazima ufanye hivyo. Unashanga shanga, unamwangalia baby baby kidogo kidogo, huku maji ya baridi na moto yanamiminika, umoshi kwa umbali unatoka. Yani hapo hapo unaambia baby, nini kitu gani hapo? Unajifanya unachukua titi titi unalishikilia namna hii, unalishikilia kama malaya. Umalaya sio kwenda kujiuza barabarani. Umalaya ni mapenzi ambayo between mwanaume na mwanamke mnafanya, huo ndo unaitwa umalaya. Wale ambao mnaona barabarani, wale sio malaya, wale wako kazi, wako wera. Umalaya it between me and you, tunachokifanya hapo. Sasa hapo unajifanya kama malaya ambaye ameokota noti mpya, unashikilia titi hapo, unachukua ulimi, toa ulimi kama nyoka. Wewe si unakula ice cream wewe, kitu gani unastuka? Chukua ulimi kidogo kidogo, maji yanamwagika huku unamsugua sugua, unamsugua sugua, ulimi unapitisha pale kwenye mavitus, unapitisha kidogo kidogo pale, anaanza kugeuka, anaambia ah, stop baby, stop. Unaambia stop where? Subiri nikupe mambo. Unatulia kidogo, unaambia sasa, by the way, mgongo anaangalia mbele kama anaomba ibada. Unamwambia sasa, angalia kwa mbele ili umsugue mgongo, ni kama naomba Mungu mvua inyeshe. Anaangalia huko, unachukua ile sabuni unaanza kumfanyia massage mdogo mdogo, huku ukitikisa kichwa kama unaimba makirikiri, kama unaimba nyimbo ambazo hazipo za watu wa kale, za watu wa zamani. Unaelewana? Kidogo kidogo unafanya cha ile sabuni unaidondosha. Ukishaidondosha tu ile sabuni chini, naambia baby, sabuni imedondoka. Anainama, akiinama unamwambia hapo usitoke, hapo hapo ndo anainama vizuri, unaanza kumsugua. Sasa huku ukimsugua, kumbuke kadri unavyomsugua mwili wake unazidi kuchangamka. Kadri mwili unavyochangamka ndivyo kende linavyozidi kupata hamu. Si unajua unasugua na kende linapiga upande wa tako, always lazima litasimama kende liwe kama kende linasimama kwa umbali, huku ukimsugua sugua kende linasimama, maji ya moto akimiminika, sabuni ikitoka, yeye akiwa pale chini anapata raha. Hizo raha kadri anavyozipata ndivyo kende linavyosimama kidogo kidogo, unavyokupitisha unaanza juu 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 juu, hapo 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 hapo, usiingize. Wacha muhusika ambaye anaokota sabuni chini, ambaye hajainuka, ndo ashikilie mali yake, ajiingize mwenyewe. Hautakiwi kuwa na haraka. Tumeelewana? Hutakiwi kuwa na haraka, hiyo sio kazi yako. Too much information, kwa sababu unatakiwa umpe hamu ile hamu yeye mwenyewe mpaka achukue sasa mkono au pitishe kwa nyuma, kama anakata maboga majani. Utafikiri ako shambani anakata mboga majani, anausuguza, anauleta namna hii, anachukua kitu anajipa mwenyewe, raha jipe mwenyewe. Sasa unamwachia sasa mzigo, siendo ame unamwachia mzigo sasa. Hapo ingia twende Lubumbashi, Kongo, Nairobi, Nairobi, Kigali, Rwanda, Burundi, Tanzania, Dar es Salaam, Sinza, Manzese, Magomeni, tunaruka Mbezi, tunaenda South Africa, unapiga kona, ukipiga kona kona kona, usimwage. Sasa masharti ya hapo, hutakiwi kumwaga. Unapiga mzigo razi katikati, unastopisha, unastopisha mapenzi, unastopisha kwa sababu kuna mchezo wa pili ambao unakuja chumbani huko. Ukimwaga hapo, mapenzi ya baadaye utashindwa kuendelea. Sasa hiyo inaitwa chombeza. Ushasikia penzi inaitwa chombeza? Hiyo inaitwa chombeza ya bafuni. Ukikaribia unaacha, unachomoa, mnaoga sa kawaida. Kumbuka haujamwaga na yeye hajamwaga, lakini umefanya chombeza. Starter, thank you.
Naomba niishie hapo tu. Sasa tutaendelea siku nyingine. Leo nina mudi nyingine kama ngoja ninywe Brufen. Tutaendelea siku nyingine. Kwa nini? Naona kuna wengine wanafanya umalaya saizi hapa. Eh? Nakaribia kumwaga na nani? Mtanikumbusha tulipoishia. Muniingize kwenye mudi. Eti tuendelee, ongeza dozi. Where? Ngoja nimsikize Kupendwa Raha, kumbe yuko hapa. Unajua guest yangu nilikuwa sijaangalia. Ah ah, Dr. Kani Chobeza. Ah ah. Nafikiri hana network. Hana network. Inacheza cheza tu. Kupendwa Raha huna network. Oh, okay, imerudi.
Nimepanda.
Vipi hali?
Salamu alaikum BOSSKAN.
Msalamu, karibu.
Nishakaribia.
Aha.
Pole kwa usumbufu. Unajua mimi ukiwa kwenye chai wastaki kukusumbua, lakini leo imebidi nikusumbue kiasi.
Chai ilishaisha, mi napiga zangu tu story. Sina leo mi napiga ya leo sina mambo mengi.
Eh, sasa BOSSKAN alikuwa anakuambia ile mradi wetu tulioianzisha hapa kwa mtandao tutaka kuimalizia mwezi wa tatu tarehe 28 ya nyumba ile yetu ya Omari.
Aha. Najua kila kitu. Najua kila kitu.
Oh, ala, sawa basi, sawa sawa.
Najua kila kitu. I've been there. I will support you kadri nitakavyoweza.
Insha Allah, insha Allah.
Yeah, najua kila kitu.
Na mafans wa majirani pia mnakaribishwa tarehe 28 mwezi wa tatu.
Yeah.
Maybe kuna watu hawaelewi kuna nini, pengine leo ndo wananiona wananisikia.
Waambie.
Mi naitwa Kupendwa Raha, mamake Omari. Niko na kijana wa miaka 27 anaishi na cerebral palsy na epilepsy, severe disabled.
Mhm.
Na kulingana na hali za kijamii na stigma zilizoko huku mitaani, tuliamua kupata pahali ya mtoto kuwa na faragha na kuwa na nafasi yake bila kumbanabana, na TikTokers wali come through na wakanitafutia shamba na nikaanza nyumba, imefika lintel, nyumba ikakwama.
Mhm. Let me block somebody. Let me block somebody. Ngoja nikublokie mtu. Nimekublock kwa sababu wewe unaitwa Echo. Kupendwa Raha hawezi kupanda hapa hata kama na matatizo yenu huko, then uje umtukanie hapa kwangu. Ndio maana nimekublock, so you lose your account already. Endelea kupendwa, nishampeleka Shakahola huyu.
Okay, asante BK.
Mm.
Sasa imebaki lintel, tunaomba kuimalizia ambapo inahitaji shilingi 850,000.
Mm-hmm.
Tutakuwa tumemaliza nyumba yetu na tuweze kuingia na kijana wetu, tuwe na amani na furaha.
Mm-hmm.
Kama mnavyojua, cerebral palsy ni ugonjwa ya kudumu, si ugonjwa ya kupona, ni ugonjwa tunaishi, ni condition mtoto wetu anaishi nayo, na kumaintain hiyo condition pia ni gharama.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Angalau akipata mahali ako free pia yeye kutembea kwao nyumbani.